Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Shagembe, wewe sasa umempiga Asemale, neno lako kwa kaka zako sasa. Twaha Rubaa Kasim Kiduku aliguswa guswa kwenye kila eneo la mwili wake, lakini Suleiman Kidunda ilitoka sare hapo jirani ambapo wewe.
Ya dhuluma.
Lakini pia hapo hapo watu wengi wakaamini huyu bondia anaweza akapigwa na Hassan Mwakinyo peke yake. Watu wakasema anapewe mjigo na anaweza kuzima naye. Watu wengi wakuliona jina lako, leo jina lako limeandikwa kwa wino wa dhahabu. Una nini la kuambia kaka zako na wale ambao wanaamini huyu anapigwa na Mwakinyo peke yake?
Mimi cha kuambia tu mablaza zangu kwamba mfano mzuri wameshauona kumpiga Asamele na nimeshampiga tayari, nimerejesha heshima ambayo walikuwa wamepoteza wao mablaza zangu wote wawili. Maana hamna cha kuficha ficha, ni wote wawili wameaibisha taifa. Kwa hiyo mimi heshima nimeirudisha, na cha kuambia tu waendelee kunitazama. Mabondia wote wanaowashindwa wenyewe waniletee mimi hapa. Mimi nitakuwa narekebisha. Sababu Frank nimezaliwa kwa ajili ya mchezo wa boxing na target yangu sio hapa Tanzania. Ndani ya miaka miwili naambieni hapa Tanzania patakuwa pana, yani naogopeka kama pilipili naambieni.
Na jina lake zaidi sasa hivi utamuita Frank Shagembe Solutions.
Kwa hiyo mimi brother zangu ya.
Yeye ndio solution ya matatizo yote ya kupigwa pigwa nchi hii.
Neno lako moja kwa Pius Mpenda ambaye alimkimbia
Brother yangu ila sijajua kwa sababu huwezi kujua ya chini chini, sababu mimi sijui enda alikimbia wala, lakini mimi nahisi alikimbia sababu alimtaka mwenyewe. Kwa hiyo mimi naona labda aliogopa kwa ajili ya mambo fulani, kuaibika Tanzania, kwa kuendelea kuiaibisha Tanzania. Lakini mimi nashukuru kwa mimi nikajitokeza kwa ajili ya kulitetea taifa libaki kwenye mikono salama kwa Frank Shagembe.
Yes.
Kwa hiyo mimi aukimbia kwake aendelee, wale ambao wanaogopa tena wale wengine waniletee mimi, sababu yeye alimkimbia Samele, atakuja bondia mwingine utamkimbia. Kwa hiyo mimi naomba tu mablaza zangu wote hao ambao walikuwa wanaogopa muogopa huyu jamaa, wale mabondia wanaona wewe wao wachunge, waniletee ujumbe hata kwa siri, japo hata kama wakishindwa kuniambia live, waniletee hata kwa siri, mimi nitarekebisha.
Shagembe, je, kati ya hao wawili kuna mmoja ambaye unatamani kupanda naye kwenye ring, Twaha Kiduku ama
Selemani,
Shagembe ni wa yoyote.
Hiyo mimi nawaachia uongozi. Mimi yoyote, hakuna bondia namuogopa hapa Tanzania.
Yes.
Yoyote mimi nakanyaga.
Ndugu zangu
hata Mwakinyo.
Mimi sio Mwakinyo, mimi bondia yoyote mimi anayetaka kuja, sio Mwakinyo tu.
msimchoshe bondia. Wewe msimchoshe bondia na kumgombanisha na kaka zake.
Mimi uongozi upo. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya boxing. Siwezi nikamsema mama namuogopa Mwakinyo.
Yes.
Lakini kama amekuja nataka tufanye kazi, tunafanya kazi. Sasa mimi ni bondia. Nimezaliwa kupigana.
Huyu ni bondia wa yoyote.
Target zangu ni mbali. Sasa kama nitamuogopa Mwakinyo jamani, itakuwa balaa hiyo jamani.
Wa yoyote. Wa yoyote.
Simuogopi, ni baza zangu na mheshimu na nimeanza kuwafuatia toka muda mrefu, wana heshima kubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo ikitokea kazi sisi tunafanya kazi.
Alafu la mwisho, bondia yoyote kwenye nchi kabla Shagembe hajaondoka, anayetaka kupigana na Shagembe aje pale ofisini kwetu Mafia, tutaandikisha mkataba pale, kwenye hela atajaza yeye, ili asije akasema maslahi nini. Kwenye hela sisi tunaweka dash dash, ataandika yeye anayotaka. Ila hiyo hela utaenda kujitibia mpaka upone, sijui kama hujafa. Twende bondia, twende.
Pambano la Shagembe na Asemele South Africa ambaye ameshindikana, lakini leo amepata tiba yake. Kiongozi, kwanza habari yako?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Safi.
Ulikuwa ni usiku wa namna gani ya mama?
Kitu ambacho kizuri kwa sisi wadau wa michezo ni kitu ambacho cha pekee yake sana. Hasa ile pambano tuliona mwishoni, Frank ameamua kutufuta machozi ambayo tumelia kwa muda mrefu sana. Kilio kilikuwa kikubwa, wamepigwa watu wengi sana nao kijana. Tumeteswa sana wa Tanzania. Lakini ilifikia hatua hizi za mwisho, katufuta machozi, kampiga mtu kwa adabu na wala haina kufumba fumba. Bwana kapigwa na mwenyewe kakubali kwamba kapigwa. Kwa hiyo sisi tutoe pongezi hasa kwa walioandaa ili tamasha. Tutoe salamu zetu zote kwa Mama Samia Suluhu Hassan na pongezi kubwa. Bondia kama huyu kwanza ni mdogo, ndio kwanza tunamuona ulingoni. Kwa sisi ambao wadau wa michezo tunafuatilia, kacheza katika pambano kubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba uongozi wamwangalie kwa jicho kubwa sana, wamwandalie mapambano mengi ili aweze kuwa mjuzi zaidi na aweze kupigana zaidi zaidi katika nchi zingine.
Uliamini pambano hili Frank angeweza kupoteza?
Hapana, mimi nilikuwa mtu wa kwanza niliamini kwamba Frank angepigwa raundi ya pili. Nilikataa kabisa kwamba Frank angeweza kushinda, lakini leo ametuonesha kabisa kwamba tunaloamini sio linaweza likawa ndio. Frank amefanya mazoezi na niwaambie hao wakubwa waliopigwa wajaribu kumfuata Frank wamuulize. Inawezekana kuna vitu anavifanya vingi katika mazoezi ambavyo wao hawavifuatilii. Tumeona Frank pumzi anayo, anarusha ngumi, ujanja wa kukumbatiana mwishoni ni kawaida kwenye mechi. Hata yeye Msauzi alikuwa anafanya hivyo. Kwa hiyo na sisi katumia advantage hiyo, tumpe big up. Katutoa kimasomaso, kamtoa kimasomaso rais wetu na Tanzania nzima kwa ujumla.
Kuna muda alienda chini. Wewe ni miongoni mwa watu ambao mlitamani ile KO pambano ishe bye bye.
Kiukweli Tulishangaa mwamuzi kufanya kuliendeleza na kuto kumhesabia. Tulitamani kama ni mimi ningekuwa ndo ni mwamuzi pale, nilikuwa nimemaliza pambano. Yule jamaa ametufanyia roho mbaya sana kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ilikuwa ina haja yeye kuweza kuendelea. Kwanza alikuwa kashapigwa nyingi. Kwa alivyopigwa KO, alivyodondoka chini, tuliamua na tungeona kwamba ingekuwa ni uzuri bwana angepoteza pale pale pambano. Lakini Mungu si Asumani, ameamua tuende naye mpaka mwisho, kapigwa na yeye mwenyewe kajiona kwamba hapa kapigwa. Uwaga ni mbishi sana yule bwana. Lakini sio yeye tu, tumejionea wa South Africa bwana ni wagumu, wagumu mno, lakini leo umepigika.
Kwa hiki ulichokiona, unaiona wapi safari ya boxing?
Safari ya boxing hasa kwa huyu mwandalizi alofanya Mafia Boxing, tunawapa big up sana. Ni kitu ambacho toka Tanzania ianze. Inawezekana kwa mara ya kwanza tumeingia hapa saa 1 usiku na tunatoka sasa hivi saa 1 kamili asubuhi. Haijawahi kutokea. Na boxing zote zilizokuwa zimepangwa pale kwenye ulingo, zote zilikuwa za moto. Hakuna aliyolala, hakuna aliyochoka, hakuna aliyeweza kurudi nyumbani mpaka sasa hivi asubuhi. Kwa hiyo tunaona ni boxing ambayo inaenda mbali na boxing ambayo inasapotiwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan itafika mbali sana. Tunamshukuru rais wetu, anazidi kuwaona vijana na tuzidi kumpa moyo, azidi kuwapa support vijana katika boxing.
Sawa, shukrani.
Asante sana.
Frank anakwenda kupata gari yake sasa. Alichokifanya leo Frank sio kwa ajili yake. Ameipa heshima Mafia, ameipa heshima ngumi ya Tanzania, taifa hili na Afrika Mashariki, kwa sababu Afrika Mashariki hakunaga mtu anampiga huyu. Huyu alikuwa akija hapa hata tukipewa draw tunakuwa tumemdhulumu. Leo tumegonga amelala. Kwa hiyo
Wale ambao wanaogopa tena wale wengine waniletee mimi, sababu yeye alimkimbia Samele, atakuja bondia mwingine utamkimbia. Kwa hiyo mimi naomba tu mablaza zangu wote hao ambao walikuwa wanaogopa muogopa huyu jamaa, wale mabondia wanaona wewe wao wachungu, waniletee ujumbe hata kwa siri, japo hata kama wakishindwa kuniambia live, waniletee hata kwa siri, mimi nitarekebisha.
uwezo wake tunamwamini, na ndio maana utaona Frank tumempa pambano gumu zaidi. Pambano gumu zaidi leo, fight ngumu zaidi leo ilikuwa ya Frank. Hakuna mtu anamjua Frank, watu walimuunderrate, lakini sisi tunaamini kwa sababu tunajua uwezo wake. Na hizi ni salamu tu. Wako watu hapo wamepigwa pigwa hapa na huyu mtu. Kama kuna mtu mwingine anawapiga piga, Frank yuko kwa ajili ya kusawazisha hayo mambo. Yeah.
Asamela amelalamika, ameona kama hakutendewa haki. Una nini la kuzungumza?
Sasa shekhe, wewe usingelalamika. Unajua Frank yule Asamela amekuja akimtazama Frank kwamba ni bondia mpya, hana mapambano machache tu kama matano, kwa hiyo akawa anamchukulia kama kitu cha kawaida. Lakini Frank leo nilizungumza naye kabla ya kuingia kwenye ulingo, nikamwambia Frank, huyu ni bondia mzuri, nenda ukiwa makini. Frank akaniambia huyu leo atakutana na shida zangu, kakae uwe na amani kabisa. Ndio maana mimi pale niliweka 4 kwa sababu bondia wangu alinihakikishia. Yeye alimuunderrate, na kweli bondia wetu aliingia kama underdog kwenye mchezo wa leo, lakini ameingia akiwa na mbinu, ana nguvu, walimu wamemtengeneza na yeye mwenyewe ana ari. Unaona namna tulivyompiga. Asamele sio leo. Mseme sasa hivi Frank na Asamele wapigane siku 7 mfululizo, anapigwa zote. Anapigwa zote.
Na tena akirudia ndo atapigwa zaidi. Naambia na akirudia ndo atapigwa zaidi.
Semaji, tueleze namna ambavyo ulikuwa na hofu wakati Asemele kaenda chini, ulitamani pambano liishe pale pale
Utamani. Sababu nilitamani aendelee kumgo. Mtu asiseme alimuotea. Ndio maana utaona amepigwa ngumi nyingi sana baada ya kuanguka na kuinuka. Bondia wetu ni makini, na sisi kama Mafia tuna mabondia wazuri na tutaendelea. Mwezi wa 3 tutakuwa na fight kubwa sana kwenye taifa hili. Mtamwona Frank tunamletea nani? Hatuko tayari kuona Frank anapigana na mabondia wa kawaida kawaida. Tutamletea vigongo, na sio Frank, tutaona leo mabondia wetu. Tumeleta mabondia wa kiwango cha juu sana. Umeona wale wa Filipino? Shehe, wale wa Filipino yule mmoja mimi nizani Manny Pacquiao wakati namwangalia hivi. Wana uwezo kweli kweli, lakini unaona mabondia wetu ambacho wamekifanya. Kwa hiyo sifa ziwaendee walimu wetu ya usikivu na kutulia chini ya walimu ambao tuko nao.
na huu ushindi na tiketi kwa
Ya, nilimwahidi kwamba happy birthday hii ushindi wangu mimi itakuwa kama ni zawadi kwake. Kwa hiyo nadhani zawadi atakuwa ameshaipokea na atakuwa na furaha zaidi kwenye hii zawadi ilipo nimemwahidi.
kupitia taifa, kaka zake walishindwa huo mfuko, lakini yeye kwake imekuwa rahisi. Una nini kumwambia?
Swala chifu shekhe. Unauliza makofi polisi wakati wizi unauendekeza. Frank anakwenda kupata gari yake sasa. Alichokifanya leo Frank sio kwa ajili yake. Ameipa heshima Mafia, ameipa heshima ngumi ya Tanzania, taifa hili na Afrika Mashariki, kwa sababu Afrika Mashariki hakunaga mtu anampiga huyu. Huyu alikuwa akija hapa hata tukipewa draw tunakuwa tumemdhulumu. Leo tumegonga amelala. Kwa hiyo hii sio swala la kuomba. Chief, Popote ulipo, kesho ni juma ngapi?
Jumamosi ni leo Jumamosi.
Leo Jumamosi.
Leo Ijumaa.
Chifu, tunakupa siku 5. Tunataka gari ya Frank aanze kutembea kwenye gari yake. Ametupa heshima kubwa sana. Hili linatekelezeka.
Semaji, tuliona kwenye phase 1.
Kwa hiyo Shagembe atapokelewa vizuri sana nyanda za juu kusini. Itaanzia Iringa, kutakuwa kuna msafara mpaka Mbeya kwenye viwanja vya Sokoine, kwa sababu na mimi nipo, na mimi ndio mwamba wa nyanda za juu kusini. Lazima huyu alichofanya ni kama vile kiongozi kuleta jambo la kimaendeleo kwenye taifa. Huyu amempiga bondia ambaye hakumpiga tu, alichapa. Huyu amempiga bondia ambaye kuna mechi moja hapa tulijipa draw lakini tulipigwa. Huyu amekalisha, amelala, ameinuka, amepigwa ngumi kama 6,000. Nilikuwa na hesabu ngumi 6,000 amepigwa. Kwa hiyo alichokifanya huyu amelipa heshima taifa. Kwa hiyo sisi kama Mafia na mimi kama mwamba wa nyanda za juu kusini nitaandaa mapokezi yake mkoa wa Mbeya. Watu wa mkoa wa Mbeya wajue kwamba kuna mtu ametoka kule amekuja kulisaidia taifa.
Zungumza na Mama Samia kwa mara ya kwanza namuona Frank Shagembe anampiga mwamba
Mama yangu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya 6. Juzi nilisema hawa mabondia huu mchezo wanaocheza ni wa muda mfupi sana. Maisha yao baadaye wengi yanakuja yanaharibika, wanakuwa hawana kitu cha kufanya. Sasa mama, kama vile ulivyofanya kwenye timu ya Taifa Stars milioni 700 ukawapa wale mabwana walipo qualify.
milioni 700.
Alichokifanya Shagembe na Mafia leo ni kama kile kile. Kijana huyu ameliletea taifa hili heshima. Mama, pengine ulikuwa huoni, lakini huyu mtu aliyelala leo ametupigia kaka zetu hapa mjini mpaka tulikuwa tunamuogopa, hata ukimwona kwenye TV unakimbia. Niombe wizara yetu ya michezo. Huyu South Africa alikuwa ameshindikana, ni huyu Shagembe aliyefuta hiyo aibu. Kwa hiyo wizara yetu kupitia kaka yetu katibu mkuu Msigwa, waziri wetu Profesa Kabudi, ninawasihi sana, na mwana FA naibu waziri, ninawasihi sana nyinyi kama wizara muone ni namna gani ya kumfuta jasho huyu kijana. Alichokifanya kilishindikana. Ni kama vile mwalimu alivyotoka Butiama akaja kukomboa Tanganyika na Tanzania nzima, ndicho alichokifanya Shagembe. Kwa hiyo ninategemea, na wizara yetu ni sikivu, ninategemea wizara itafanya tukio maalum la kumpongeza Shagembe kwa hiki alichokifanya kwenye taifa letu.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.